Atieno, you need to drop the act. It is enough, baby girl. This is what I call the theater of the absurd. She uses people and anawa rope in moja by moja by moja by moja. Ameanza na Wajackoyah. Ametumia Wajackoyah. Wajackoyah, unajua at this point ako kwa hii live yake. Wajackoyah is on his live thinking what has just happened? Hiyo ni nini imefanyika? Ndio Wajackoyah ndio huyo amekuja. What is that that has just happened? Wajackoyah anashangaa. Ni nini hiyo imefanyika? Sister tulikuwa tunachill naye hapa vizuri, maneno akaenda, hiyo ni noma gani? Noma, be, noma, noma. Guys, mta up Wajackoyah, hata simuoni kwa guest. Hmm? Noma. Ha? Yako confused. Anashangaa. Sasa sister, sasa be. Wajackoyah yuko wapi guys? Simuoni. Moderators mnisaidie au nimempata? Yeah, nimempata. Nimempata. Okay. Pausi usianguke if you don't mind so that I actually kuna tu okay, wacha nilete Wajackoyah juu. Wajackoyah sasa sijui kama yuko ama yuko. Wajackoyah upo? Ama si yeye? Wacha nifungue kamera. Oh, ndio huyu ni yeye. Hai.
Hebu nisaidie kitu niekelee hili. Ni aje?
Ni poa sana. Hii vita ni ya nini? Kati yako, yako na sister.
Vita gani?
Yaani tulikuwa tuna watch place yenye sasa anaongea juu ya nani?
Ha? Eh. Eh.
Nani? Dota wako kuwa muuaji. Kwamba mmekuwa mkiplot ya kwamba mumuue Nyako. Hebu tuambie ni aje hapo? Aki my Kiswahili yao hata sheng hakuna. Sina sheng guys.
Ni aje mama yo?
Ha? Haya, sasa
Alafu mi niko poa, niko fine, thank you.
asante.
Ile kitu iko ni
Yeah.
history ya huyu madam jo imekuwa tu ni hiyo light inatoka wapi? Hebu niweke hiyo curtain off. Ile kitu iko ni
Yeah.
madam ameshinda akini troll for a very long time. Na I've been keeping quiet and sijaitaka kumjibu, lakini mali imefika mpaka sasa ikweni mpaka my own blood, mtoi wangu anaanza kumuingililia, kumtaja ati sijui amekuja na uchawi. Unajua mchawi ni mchawi, mchawi huonaga kila mtu ni mchawi. Hakuna mchawi huonaga kila mtu ni mchawi, anakuja competition washindane na uchawire. Kwani ni siri? Mtu akifikiriaga mabaya ni mtu mbaya, acha nikuambie. Na mtu akifikiriaga mazuri ni waga ni mtu mzuri. Mi kusema kweli, mi I've got nothing to do with this woman.
Yeah.
She's my sister, yes. But whatever she says about me, it doesn't augur well with me.
Yeah.
It pisses me off.
Yeah.
It pisses me off in a way that anani piss off mpaka na anaingilia mpaka watoto wangu. Unajua mtoi wangu na mtoi wake huwezi wakataza ati wasi cooperate. Au ni watu wakubwa saa hii, ni watu wazima wanajuana, ati block this man, fanya hivi. No, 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 no. Akuendagi hivyo. So ile kitu iko, madam akue tu mpole, apambane tu na hali yake juu hali yake imemlemea, hali ya wengine ndiye atawezana nayo.
Na
Unajua
Wajackoyah, Endelea, endelea.
ile kitu
Kuna swali nataka nikuulize. Endelea lakini.
Ile kitu iko hapa ni eh? Sistangu eh? Huyu ni sister,
Yeah.
hata ikue mambo gani huwaga ni sister eh?
Wajackoyah, si ufunge hiyo kateni ya window, tunachomeka macho kiasi kama kuna msee ako karibu.
Hata anaifunga.
Sawa.
Unaona, huu ni sister maga heri nugu nugu ndugu. Huyu sasa amekuwa nugu kwangu, huyu amekuwa nugu. Whatever she's trying to do to ashame me, hakuna kitu yoyote huo anaongea ya maana kunihusu. Sisi katika ile harakati ya kuzaliwa tulizaliwa tu tukagrow tu pamoja, ile setup ya family, baba mama, na hata sikuwahi juaga ati huyu ndio baba ya huyu, huyu ndio baba ya huyu, huyu ndio baba ya huyu. What the heck? Why should you be talking about the late parents? Unadhani mamangu sayana rest in peace wherever she is. Asinieke katika ile harakati ya yani tunaanza kubishana, tunaanza kuulizana nini. Huyu madam, kitu ya kwanza, huyu madam ile kitu ile shida ako nayo ni eh? Akona childhood trauma na hiyo trauma ya childhood ameiextend mpaka kwa adult. So hiyo trauma yake haitawahi isha. Ile kitu iko ni apambane tu na hali yake, ajue ni nini anataka kwa hii maisha. At the same time, tukiangalia documents zake, vitu zenye zilifanya akakuja huko Ujeru, eh? Si mtoto wetu tena. Ukiangalia ID yake anatoka Bungoma. Alikujaga first time akaforge ID na hata saa hii I'm very sure, eh? Ukianza kumfuatilia vipoa, it doesn't belong to our family.
Lady Jacqueline, achana na hizi vitu za kuchekesha.
Yeye ishi maisha yake.
Na hiyo chekesha.
Ukimwangalia anaitwa Roso Ngolo, sijui nani nani, anatoka Bungoma, atoki kwetu, na hata hiyo shamba ya home yoshindaga ameng'ang'ania, ana identity ya huko, kila kitu alitupa. Ndio watu wale usemaga fake it until you make it, lakini ame fake it for very long na hajai make it. So wale watu wajakameke kama sisi, mi by the way, mi napiga tu shida zangu tu, natafuta tu lishe yangu bora, watoto wangu nione wamesoma, wamefanya ABCD. I don't troll anybody here. But if somebody comes and trolling me, na nimenyamazaga, I'm a very peaceful man. Na sipendagi sahii ligi yangu pia ni so, nataka kupambana na yeye. Si ati ndamwacha. The last time we were in, tulikuwa Lady J, unakumbuka the last time tulikuwaga kwa TikTok High Court?
Ya, nakumbuka.
What happened? What happened? She never joined us to clear the air.
No, she never came and ulimpatia opportunity mzuri sana. Ya, kind of you talk as a family. Alikataa kuja. Nakumbuka alikataa kabisa. Alijiona ye yuko state place ingine hawezi ingia live yetu. Siku hizi ana chill na kila mtu. Yeah.
Yeye ako majuu, yeye ako majuu, sisi tuko madown.
Yeah.
Yeye ako majuu, sisi tuko chini. Sasa asishinde ametukanyaga, apambane tu na hali yake. Na wherever she is, kama yuko hapa hivi eh, anakuja anasema tuko na sudo sudo. Me I'm not, hii TikTok ilinibo from the word go after hizo ujinga zake zote. Hata sijai kuwaga TikTok, lakini nilikuwa naingia FYP hivi naona mimi ndio ananitaja, mimi ndio nikaa, mimi ndio mission yake. So I have to come na ni stand for my right. Lazima nijitetee juu unaona hawa watu wote wako hapa hivi, kuna watu wana kidogo wanaweza ona amemkanyaga, kumbe ni kweli. Sasa nataka kujiexpress, tujue mbivu na mbichi.
Sasa kuna vitu alisema juu ya mtoto wako, hapo ndio niko na swali ya kwamba mtoto wako anataka ku Anataka Robin amuoe, ampatie pepa ya Germany, ampatie nini, makaratasi. Umesikia hiyo story?
Wangu. And she doesn't know the relationship between Robin and my daughter. Mtoto wake tumemlea hapa hivi, ameparara hapa hivi, tuking'ang'ana na yeye, yeye ako huko hivyo Koinange huko majuu. Sasa kidogo hadi hata ni nani alikuja kwa rescue kutoa Robin hapa Kenya? Ni bwana ya sistangu. Ndio katika hii harakati ikue hadi alilipia huyo baba Robin ya ticket akuja finalize papers huku.
Ala.
Na ni nani alikuwa in charge kwa hiyo shughuli yote? Bwana ya sistangu huyu mdogo huyu anamdharau saa hii.
Huyo dentist ama Ehe.
Huyo dentist. Unajua hadi unamjua ni dentist.
Si yeye husema ya kwamba ameolewa na milionea, ye ni dentist, wanaishi maisha mzuri.
Ah, pia yeye atafute tu milionea, pia yeye atafute milionea, kama hatapata dentist apate hata mtu wa kufungua masiwe juko, aoleke pia yeye.
Walisema
Mbona ndoa za wengine inamsumbua? Huyo dentist alifanya juu chini, akaona situation ya Robin huku Kenya haifai, akapigiaga baba huyo Robin, ikakuwa lani aje na kulipia ya ticket kuja Kenya, you being the father, fanya paperwork. Ikakuwa paperwork ya huku hivi haitawezekana, watu waende UG. And that time my sister huyu mwingine ndiye alikuwa na take care of Robin.
Huyu Brenda, huyu mdogo mwenye alikuwa na mtusi.
Itabidi Brenda ndiye alikuwa na take care of Robin all along. Juu sisi tulikuwa tuna hustle, tunatafuta pesa tujue ni nini tunaweza jisaidia nayo. So Brenda aka take the initiative, akachukua Robin wakaenda mpaka na huyo mbaba huko. Huyo mbaba hana kitu, huyo mbaba hana kitu, ni kadere tu, ni kadere tu wa hizi manduthi za huko majuu. Na aliona tabia ya huyu mdemu akasema huyu mdemu huyu siezani na yeye. What happened? Venye alitoka hapa Kenya akaenda huko nini, akafukuzwa mali alikuwa naishi. Si alienda kwa baba Sara. Baba Sara, Baba Sara aliduaje? Pia alimpiga teke. Ingia Kakuma. Ai wewe, si tuna mambo mingi tunafaa kuongea kuhusu watu. Ni venye watu wanatudharau. Mi usinidharau lady.
Moderators mute Sony.
Mi usinidharau Lady G. Shida ya NYAKO ni mingi. Design anataka kila mtu afall kwa hiyo trap yake, na mi sitafall kwa hiyo trap yake. Na this time round, let me sound a warning to her.
Lakini
This time round, eh? Akuje ocha nao masanze tutawapiga. Tumemweka sana nao, ati anakujaga na mapolisi ushago. Wewe ukienda ushago kwenyu waga unabebana na mapolisi. Ye ni nani sasa? Ye ni president ama ye ni MCA ama ye ndio women rep wa Bondo wakujage? Kwanza hata hiyo ushago si yao, ye aende Bungoma, mali ID yake inasoma. Ukikutana naye umwambie yeye si wa Siaya, ye ni wa Bungoma. Mwanamke ni nani anashinda ametroll troll kila mtu hapa, waga amewasumbua hadi nyinyi wenyewe. Ai, time yake imefika. Na mi being a Muslim, sijakuwa nikitaka kuongea mambo yake, lakini imenifikisha hapa. Hebu uliza swali nikujibu mama yo.
Yeah, nilikuwa nasema at the beginning of nyinyi kuongea hapo kwa live yako, anakuambia story ya wewe mwenyewe unamwambia story ya shamba, unamwambia kwamba mmesha fence shamba. Sasa sister mama yao tunaweza tu kuongea story ya nini development. Sasa saizi tena Ukasema aende akatafute shamba kule Bungoma. Sasa hapo niko confused kidogo, kwa sababu hiyo ndio kitu nakumbuka. Sasa alikuwa anapanda steam, anaanza kukanyagana, lakini wewe uko hapo unasema just calm down, nita find out huyu polisi wa Buru, nitaenda si Buruni hapa tu karibu, nitaenda Buru nijue huyu polisi wa Buruburu ni nani mwenye. Sasa hebu ongea hapo kidogo, hebu ongea.
Polisi wa Buru maybe ni mtu walisha crash na yeye. Sasa huu polisi wa Buru ni kama kona on a revenge mission, lakini she should not think that polisi wa Buru ni part of our family members. Nataka kwa hii familia yetu, huh? We are only how many people? We are only six siblings. Juu initially tulikuwa nane supu, tulikuwa watu wanane. Watoto wetu wengine wawili wakasuccumb, wakaaga. So tumebaki tu wawili strong, healthy, we can make things work out. Huyu madam alikujaga zile enzi za, ilikuwa ni milioni ngapi hizo enzi za TikTok, ha? Sasa akapata akapataga do kidogo tu, na hii TikTok pia imemjenga, ni venye tu pia yeye haezi jiexpand.
15 million, 15 million.
Kazi yake ni kuangalia machokora, na yeye mwenyewe ni chokora. Anafaa yani yeye ajiangalie mwanzo. Unaenda unapea chokora chakula, unadhania the next minute chokora atakuheshimu akikosa hiyo chakula kesho ama kesho kutwa. Yeye ashinde tu, ashinde, yeye ni chokora, atafute venye pia yeye atajilisha poa, na kama hizi jilisha poa, achana na mambo mingi, ache kufuatafuata watu. Tulishe fence, tulifanya fence ingine very expensive huku Shago, and na hizi hullabaloo zimefanya yani hiyo fencing hata kuna mtu anataka kuenda hiyo ushago, alishakojolea hiyo ushago, alishaleta ujinga zake zote huko. So I was just trying to remind her the other day because it has been long since I talked to her. Now it was a surprise. Juu I never expected her to join my life. Me, I was just having fun with my, nilikuwa nimepotea for a while. Sasa ye kuingia akaingia na polisi wa Buruburu. Afanye hivi, atafute polisi wa Buruburu wapambane na hali yao. Juu sisi hapa kuna mpaka walisha accuse hata Ochot pia sijui ni sister polisi wa Buruburu, sasa sijui ndio Churchill, sijui huyu mwanamke ako tu na mambo mingi.
Sasa kuna venye Wajackoyah, kuna venye juzi niko na maswali mengi sana. I hope hauta mind. Juzi alitusi Churchill. Nilipata clip ingine tu leo. Alitusi Churchill akasema venye Churchill saizi inafaa awe mubaba, kuna watoto. Akasema Churchill mdomo yake inanuka. Sijui kama uliwatch hiyo clip. Uliwatch? Alitusi Churchill juzi sana. Yeah. I don't know, sijui kama Churchill amewatch hizo vitu.
Unaweza ambia unaweza ambia brother unaweza ambia brother yako hivyo?
Ati?
Mdomo ya nani hainukagi?
Ami siwezi.
Mdomo ya nani hainukagi? Mdomo ya nani na hainukagi? Hadi hata hiyo yako usipo brush zitanukisha. Hadi hata yake asipo brush zitanuka.
Ya itanuka. Of course.
Mdomo ya nani hainuki?
Yeah.
Ana accuse Churchill because Churchill is doing well. Churchill ni established lawyer, ako na famu yake, na hizo ndio vitu atakagi. Huyu ni mtu atakagi kuona nyota ya mtu inang'aa. Hiyo ndio shida uaga nayo. Sasa kidogo ndio uone aanze kutusi mpaka mtoi wangu anaona nyota yangu inaanza kung'aa. Hiyo ndio hataki, anataka yeye ndio aabudiwe. Sasa utaabudu shetani? Churchill mpaka anasema Churchill ati gari ati 300,000. Gari ya Churchill ni ya 300,000 surely. Eh? Gari ya Churchill ni karibu 4 million plus. 300,000 hii anashindaga ametajia tajia Churchill ati sijui sponyo wake alitumia Churchill akanunua gari.
Kwa nini mkokoteni Churchill huendesha? We ndio unaongeaga na Nyako.
Swali.
No. Uliza swali Pau. Uliza swali. Yeah.
Paulina, nyinyi jeshi ya Nyako, hebu niulize.
Jeshi ya Nyako, I think umeni mistake, huh?
Pau.
Sijawahi kwa yeah?
Staja basi tuongee.
Aya.
Mtu wa mdemu wa Eastlando, mama yo, mama mzuri tena sana, ujuaga kubonga na watu. Ile kitu iko ni yutakaga ati anaambiwa vitu na yeye akiambiwaga vitu ni mwivo, anakujaga na negative vibes. So we never involve her and any given time hatutamuinvolve in any of our moves. Ni it was very unfortunate, eh? Dedi anakoma juu, eh? Na tukumwambia na unfortunately akakutana na kijana wake, au ni watu wamelelewa pamoja, wamecheza kalongo pamoja, wezi wa separate. So she was never informed in short, and we will never. Hata kuna mwingine ako kwa lineup, maybe sahi ako airport anakuja. So
Na so umejibu poa sana ukasema yenyewe kusema ukweli msi anaweza kushikia swara, unaelewa, mpaka hata mission yako yenye ulikuwa nayo ikose kujipa hapo, nayo nimeelewa 100%. So mi nauliza hivi, mtoi wako alianikwa hapa because hatukukuwa tunajua mtoi wako huyo Dediana. Hiyo ndo kitu ilikuudhi ukamkanyaga vile ulimkanyaga ama kuliendaje? Kwa zenyewe kusema ukweli, pia mi asubuhi nilisema kuanika mtoi wako hiyo ikukuwa fiti cause wewe hujaiweka mtoi wako hapa kwa mtandao, haujawahi involve huo mtoi hapa despite misunderstanding zako we na Mtasis. So hiyo ndo kitu ilikudu ukamkanyaga ama kuna more?
Nyako nimekuwa nimemweka tu sana, amekuwa tu yani a pain in my ass for a very long time. So ile kitu iko ni kitu alifanya ni kuexpose mtoi wangu na move zangu na vitu nataka kufanya kwa hii maisha. Si angeshughulika tu na maisha yake, ache kuexpose watoto wa wengine. Anashinda amenitajia tajia mtoto. Huo mtoto the last time aliongea naye ilikuwa lini? Ndio saa hii anakuja anajichocha hapa hivi ati mtoto wangu sijui nini. Afai kutaja mtoi wangu kwa hizi shughuli. Na huyu mtoi wangu waga very reserved, apendagi vitu kaa hizi, na ikifika mali kaa hizi anakuwa demoralized, ana feel yani anakuwa belittled simply because of meeting here. Hisi nataka kuanza unit by unit, nataka kumchambua huyu madam. Amekuwa mjinga sana, kwanza kwa family, yeye ndiye amekuwa akileta hizi migogoro, hatuwezi inuka as a family. Akikuja ongeleshe brother mwingine huko amuonyeshe hivi, amekuwa kitu separate tu for long. Na there was a time I had a beef with one of my brothers, atamtumia mpaka pesa na wanishikishe. Mi niliserve for 8 months. Sasa huyu ni nani? Hadi nimemweka tu sana, simtaki kwa maisha yangu. Ukikutana naye mwambie anitoe kwa mdomo yake, mi simjui. Ye ni wa Bungoma huko, mi natoka Siaya.
Kila mtoto acheze kwa mlango yao. Any other question?
Yeah, nilikuwa nataka nikuulize nani before Pau aendelee. The main issue yenye mimi mwenyewe niko nayo ni history ya mamako kutusiwa sana kwa platform. Kuna venye Nyako alikuja hapa akatuambia ya kwamba dadako mdogo mwenye anaitwa Brenda, ya kwamba mamako alikuwa anafanya sijui umalaya akazaa huyo mtoto nje ya ndoa. I don't know what you think about that, because for me, like out of everything Nyako amewahi sema TikTok juu ya familia yenyu, sidhani kama kuna kitu inashinda hiyo kwa vitu mbaya zenye amewahi sema. Hebu ongea juu ya hiyo, kwa sababu huyo Brenda ndio wanga na nani, au watu wote wenye wanamtroll TikTok au watu wenye hawana majina wanga anasema ni huyo Brenda. Ya? Sasa ukweli bado hatujui. Hebu chukua mic.
Unajua nini, Lady J? Ikifika upande ya wazazi, it is abomination kuongea hata story ya mzazi wako, ati huyu ndio bwana yake, huyu alilala na huyu. That woman, she is cursed. And I don't think if my mother angekuwa sahi hai, ange entertain such like nonsense. Wewe unajua mamako alikuwa analala na kina nani? Yeye anajuaje? Kwani yeye pia alikuwa analalaga na mamangu nao hao wanaume huwaga na accuse mamangu kwa ati ashalala nao.
Alisema babako alimwambia, si alisema babako ndiye aliyasema hizi vitu ya kwamba hapo ndio penye ukimwi pia ilitoka.
Babangu.
Si alisema hivyo? Hujasikia hata akisema hapa TikTok babako na mamako walikufa na ukimwi? Hizo ni vitu amesema hapa yote kwa TikTok, ziko kwa bloggers.
Anyway, I cannot discuss about my parents here. I don't know whatever happened between them, but all in all, what I can talk about, eh? Kanyeni huyo mwanamke kuongea kuhusu wazazi wa, si ati ni wazazi wake peke yake, ni wazazi wa kila mtu. Juu I don't, hakuna mtu ako na koma, mtu mmoja akiwa tu on his or her own normal senses akuja aanze kutangaza hapa mambo ya wazazi wake, hata kama ni content unataka kucreate, eh? Tafuta mbinu ingine, usikuje hapa kuongea story ya family. Me being the firstborn, sijai ambiaga you mother sijui buda sijui nini, but ako na hiyo akili. Unajua Nyako ni mtu alikuwa anashindaga amekana wa mama. Sasa yeye kujaga na story ya wamama huku hivi ni wamama alikuwa anashindaga na unajua kitambo ushago shule zikifungwa watu wanaenda kufua kwa bahari, watu wanaenda kumoto ile kuchota kuni. So hiyo akili yako nayo, eh? Juu hadi hata bado niko na my auntie, sister yake mamangu, babangu, ajai ongeaga kitu kaa hiyo. Yeye na hiyo utoto yake alitoa wapi hiyo story? Na we won't buy this story anymore. Achana na Brenda. Kitu inafanya akosana na Brenda ni, eh? Brenda venye alikuja Germany hakujua. Na Brenda kukuja Germany, eh? Wakakuja wakakutana na kwa daktari, kwa dentist. Akaanza kuleta hiyo mdomo yake. You know what Brenda did? Brenda alimuinua akambeba akamtupa huko kwa balcony. Sasa hiyo ndio kisirani huwaga nayo. So asilete shida zake. Ye mwenyewe ako na mabastard, watoto wake wote ni mabastard. Ama kuna mtoi hapo ako na budake wanaishi na madha yao pamoja. Watoto wote si wamezaliwa out of wedlock. Hiyo shindaga ameambia watu hapa born out of wedlock, born out. Kwani we mbona yeye watoto wake wote ni born out of wedlock?
Ama anaishi na mabwana zake au mabwana watatu anaishi nao wote. Kama ni polyandry, si achukue kuna polygamy, the opposite of polygamy ni polyandry. Si aoe hao wanaume wote. Watoi wake si bastards. Anashindaga ametaja taja hapa watu ati bastard. Mi sipendi hizo vibe.
Okay. Wajackoyah, wacha nichukue mic dakika moja. Guys, first of all, I've told moderators to stop muting or blocking people. Nimechoka. Nimetoa watu mute, nimechoka. Let people write whatever they want to write. Stop muting, stop blocking.
Yeah, it doesn't matter. They have got that freedom of expression.
Jamani. Alafu again, comment section. If you care for this family, anzeni kuongea na Nyako. Vitu Nyako amesema juu ya familia yake hii TikTok. Nyinyi hamwezi sema juu ya familia zenyu. Hamwezi. Mimi Lady J, mnajua brother zangu ni watu gani ama sister zangu? Mmeshawahi sikia? Does any of you even know any of my brothers or sisters? Na wako wote TikTok. Wote wako TikTok. Hala? So start with Nyako. Nyako ame expose familia yake kwa level nyinyi wenyewe hamwezi. Amewadhalilisha, amewaembarrass, amedestroy familia yake vibaya sana. So if the family members are coming to talk, let them talk. Wajackoyah, funguka, ongea.
Exactly. Exactly. Now hao wanajifanya ah,
Mnajua nini iliua babangu na mamangu? Babangu na mamangu walikufa kitambo. Mnajua walikufa na nini? Kwa nini? Why do we need to know stories za nini? Za parents za Nyako? We. Ayaendelea Wajackoyah. Guys, gift our guest.
Unaona hapa hivi kuna watu wana Nyako, ah? Unajua kwa hii TikTok kuna so many evil minded people, na hao watu wako na evil mindset ndio kidogo pia wanamuentertain, wanamwambia go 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 girl go. Hapa hivi hakuna mtu anaweza muadvise, na at the same time akiwa na shida hakuna mtu atamsaidia. Ni sisi tu, sisi tu hawa tuko chini huku tunafanya kazi zetu za jua kali, si ndio tutakuja kumrescue. These people, they are not being truthful to Nyako. And stori zile hawa watu pendaga negative vibes ndio wa excel. Mimi for sure Nyako, eh? Nyako anafaa kucome to her senses. Ametroli familia kutoka kwa nyanyangu, kutoka kwa wazazi marehemu.
Ngoja. Ngoja. Yeah. Nani? Yes, ametusi hata nyanyako. In fact, alicharaza nyanyako time ingine hapa. Yeah, but anyway, wacha niseme hivi. Wajackoyah, kuna kitu ulisema juzi ya kwamba Nyako hana chochote.
Na ana nini isipokuwa fence, isipokuwa fence.
Unajua aje? Eh,
Nyako ana nini? Nyako akikuja huku, there was a time, eh?
Kuna shamba ya Emmaus. Kuna shamba ya Emmaus.
There was a time shamba ya Emmaus iko idle huko, hiyo shamba hata kuna watu wanaishi huko, si huko huko, hata nyani aye huwezi ona nyani ikizurura hapo.
Shamba ya Emmaus?
Ti shamba ya Emmaus, shamba ya Emmaus ndio nini hiyo? Si hata pia unaweza kuwa na shamba Ruai ino isikue iko tu hivyo. Ni title deed ako nayo ya shamba ya Emmaus. What does that shamba help her? Akikuja huku ni kuzurura kwa mahoteli here and there. Kweni mbona siendage huko shamba yake ya Emmaus? Nyako ana kitu. Nyako ana chochote, eh? Value ya Nyako nikipiga hivi, eh? Hadi hata afadhali mimi naweza kuwa niko na ndudhi, naweza kuwa niko na senke hapa, eh? Nyako ana kitu. Kwani nyudhaniaga na nini? Surely.
Nasema na zile na zile doo zote zenye alishika hapa kwa TikTok, kazi yake ilikuwa ni kutembea na masanse na magari bigibigi na kulala ma five star hotel.
Alikuwa ha?
'Cause alishikanga doo ya maana, by the way, wacha nikuambie, alishikanga doo ya maana sana hapa kwa TikTok.
Tukirate Nyako Kibronje ni msee mwenye amegiftiwa, the most gifted person hapa hivi. Yani yeye ameshika do yenye hakuna msee amewahi shika. So mi kusikia tunasema ati mtasisi wako ana ene, pia sisi wenyewe tunashtuka, unaona? Yeah.
Nyako ana eni, ana akili, akili ndio ana. Akili ndio mali. Nyako ana akili. Akili yake ni ya kufloss, kwenda kukodesha. The other time akikuwa huku alikuwa na complain about one of my brothers ati alikodesha gari, sijui brother kidogo pesa hiyo hakulipa. Si akikuja huku ni kukodesha. Ha? Vitu ni kukodesha, yeye waga anakodesha. Hadi hata wewe ukikutana naye atakukodesha. Ai, Nyako ana nini? Nyako ana chochote. Lady J, hebu tia bidii mali huko, ng'ang'ana, piga shughuli zako. Ile kitu alikuwa anajaribu ni kujileta karibu na machokora. Nalisha chokora, chokora ashaishiba.
Paul sema
Ati
Enyewe leo tumade.
nisibonyeze laughing emoji.
ati giving back to the society.
Paul jamani, unanipanish aje?
Hiyo ndio giving back to the society. Ye mwenyewe akikuja huku, wacha niwaambie, Nyako akikuja huku, eh? Atakodesha gari, akodeshe nyumba, yani ana live for that day. Hadi sasa akadeportiwa, by the way, eh? Hata sasa akadeportiwa. Sijui atalala wapi. Jua na nyumba ama ataenda kwa hiyo shamba hiyo kichaka yake ya Emmaus huko, aende alale huko na mandauo.
Si atakamka hiyo keja yenyu ya Sivo, si ni ya Buda?
Ikeja ya Sivo, eh? Ashachoma picha, saisi hatumtaki hadi hata huku. Yeye ashindage tu huko. Yeye ashinde tu huko akikodeshaga tu, akiingiaga kwa mahoteli posh posh. Na baadaye akikujaga yo tupelekaga Ole Sereni, Sarova, tunakula, tunabambika. Lakini the following day tunarudi kwa githeri zetu. Tumezoea.
Sasa Wajackoyah, wacha nikuulize, nataka nikuulize kitu kwa sababu unajua ni nyinyi mlikwanga mnaenda na yeye huko Ole Sereni, hata utapata maybe Churchill alikuwa anafanya hizo ma reservations. Hamkuwahi fikiria hii pesa siku moja itaisha? Like nyinyi ni ndio brothers, nyinyi ndio inafaa muwe mnamdirect.
Yaani nani?
Kwa nini hamkumdirect afanye investment?
Mamake.
Yes.
Pesa ya mtu huwezi muadvise venye atatumia. Mi nikikuja kwako nikuchekeshe ati leo tunaenda kulala mali fulani, sitakwambia ati hiyo ni pesa mingi, jua utanisikia. We tuende tulale tukule, we urudi. Nyako ame waste fortune yote, and fortune strikes at every door once.
Sorry, Wajackoyah, hiyo pesa ni mingi. Unajua ni milioni ngapi amewaste? Imepita milioni 30. Imepita 30 million. Hiyo 30 million ilienda wapi? Wewe ulichukua ngapi?
Na ndimefanya akakuwa wasted. Sasa yuko wasted. Sasa hii anatafutana na mpaka watoto wadogo wamekuja tu Germany wafanye college, wakifanya au pair, anakuja kuwadhalilisha. Hiyo si ligi yake. Huyu ni mama mzee tena sana kuongelelea
Guys, the money is over 40 million in fact. Si hata 30 million. The money is well over 40 million. It's not a joke. Nimeona mwingine hapo anasema Lady anafurahi.
We, hebu kwanza nibonge, acha niongeleshe.
Guys, mimi hata bado sijawahi fungua live nimchekelee Nyako vizuri. Imagine 40 fucking millions. Na
We Lady Jacqueline,
Fucking.
hakuna hata kitu kimoja ya kushow wewe.
Queen, wacha niambie watu wa comment section wenye wanaandika wivu, wacheni niwaambie, si wote ni wazazi, na hakuna vile msee anaweza anza mtoi wako pia we unyamaze.
Yes.
Let us call a spade a spade but not a big spoon. Na tukuangeni watu wenye Tunasemanga ukweli na tuwachange double standards pia kwa hii TikTok. Huyu Wajackoyah sio yeye alianza Nyako. Nyako ndio alianza Wajackoyah kumwanikia mtoi wake hapa. Sisi hata tukuwa tunajua huyo mtoi wa Wajackoyah Kadedian. Na Nyako kuanika mtoi wa Wajackoyah, anajua hii TikTok ni evil. Anajua hii TikTok kuna watu wengine walizaliwa na Saitan, wataanza kutroll mtoto. Sasa hata tuko na bahati mtoi wa Wajackoyah ni mrembo, otherwise huo mtoi angeanza kutroliwa hapa kwa TikTok. Kuweka mtoi wa Wajackoyah, kusema tu kweli, na ni mtoi hatujawahi ona hapo. Nyako na yeye alienda over and beyond. Unanielewa? So hakuna nyanya ya wivu, huka ya wivu. Wajackoyah ana respond kulingana na vile mtasisi wake ama sister yake alikuja nalo. Na kuna mahali pia mtu hufika unasema enough it's enough. Kama mbaya mbaya, kufa dereva, makanga na kila kitu. Na ndo anda unaona Wajackoyah amekuja kureciprocate energy yenye sister yake pia anampatia. Mnanisikia watu wa comment section? Thank you very much important.
Aya, comment section inasema uko na wivu, Wajackoyah. Chukua mic. Lakini hakuna wivu hapo.
Mi niko na wivu.
But hebu wacha respond, wacha Wajackoyah respond. Chukua mic.
Sasa wivu ni ya nini? Unajua Lady J, wivu inamaanisha nini?
Wivu inamaanisha kwamba mtu ako na kitu yenye hauna, kwa hivyo unaanza kuumwa pale ndani, yaani unaumwa tu kwa sababu mtu ako na kitu yenye hauna, waelewa? Sio ndio wivu, wadau?
Yeah, lakini sasa hao wana comment about wivu, hao ndio wenye wivu.
So volume yako hausikiki vipoa, tengeneza simu.
Hao watu wana comment about wivu,
Yeah.
hao ndio wenye wivu. They don't know the genesis of all this and they don't want to know.
Yeah.
Whatever they want to talk about is wivu, sijui nini. Hawa ndio wako na hizi shenanigans za huyu mama.
Yeah.
Sasa mimi, hebu nikuulize Lady J, mi niko Kenya,
Yeah.
mi nahangaika huku Korogocho, eh?
Yeah.
Nitakuwaje na wivu na wewe?
Exactly.
Nitakuwaje na wivu na wewe? Na nikiwa na wivu, eh? Mbona saa yote we ndio ni uwaga unaniongelelea? Mbona mi ndio nisianze hiyo wivu? Huyo madamu ndio ako na wivu.
Exactly. Exactly. Yeah.
Huyo madamu wivu yake iko hapa. So wachana hao watu wa wivu wivu.
Haya.
Watajua ni nini? Yani watu wanashabikia timu wajui. So mi sina wivu na Nyako, and wherever she is, just tell her to stop trolling me, my family and my parents. Hiyo ndio wivu niko nayo na yeye, kama ni hiyo wivu. Hiyo ndio wivu tu niko nayo na yeye. Sina wivu ingine.
Aya, Wajackoyah, wacha nikuulize swali. Guys, I am team Wajackoyah on this one. And by the way, I don't think Wajackoyah has any reason kuwa na wivu na Nyako, sioni. Kwa sababu wivu inatokea tokeana na what someone has that you don't have. Nyako mwenyewe amesema nini mansion atapata mbinguni. Waelewa? Kwa hivyo watu team wivu, you have that wrong. Hana wivu na Nyako. Second of all, unajua ya kwamba Nyako alikuwanga na benefit sana kwa hii platform. Lakini that one is gone. She does not benefit at all. Therefore again wivu hakuna hapo. Lakini Wajackoyah anataka kukuuliza swali. Another thing yenye wanasema ni ya kwamba your daughter alikuwa anatafuta nini kwa Robin? Hiyo ndio kitu wanauliza. But guys, can you control watoto wadogo wakiwa wanakutana, ma cousins? Can you really control that? But anyway, Wajackoyah, chukua mic, because mimi hapo ndio hata ulishasema, ulishajibu hiyo swali hapa ukasema ya kwamba hao watoto wame grow up together hapo tu nini Nairobi, but chukua mic waeleze hao watu. Wanauliza, wanasema leave Robin alone.
Anyway, chukua mic kwa sababu hapa sasa hapo sielewi.
Sasa hawa watu wanasema to leave Robin alone. Hao wanajua Robin, wanajua Robin kuliko huyo kazini yake, wanajua Robin kuniliko. Hawa hivi, hawa kwa hapa hivi mambo ya Robin ati leave Robin alone. Ah, babe, ona huyu msee juu ashaanza kuendesha hii kiti gari yake hapa hivi na niko papa, tutakosana saa hii. Hebu enda ucheze tu nje, sawa? Hebu enda na huyu msee ukinibaia sigareto. Ona ama jamaa wanaongea kuhusu hii nini Robin na my daughter. They don't know their relationship. The only relationship they know is Nyako na hiyo fan base yake. Hiyo fan base ya Nyako kwanza ni watu wako na negative mindset. So ile kitu iko ni eh? Hao watameet na watameet na watameet, mwenye wivu atajinyonga. Hao ni watu wazima. The last time tuliambiwa hapa hivi ati block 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 this block. Mi sijaona Robin ameni block. Huo ni mtu mzima na akili zake. Sasa Nyako ashapiga hesabu akaona ati huyu anataka ati huyu mwingine. Ulisikia wapi? Kwani si mtoi wangu ni mjinga to that extent? Ama huyo Robin mwenyewe ni mjinga to that extent? Na hiyo relationship ikikua tutaitaje? Tukue tu tunaongea, tunaangalia vitu with positive mind. Tukue tu na positive mindset. Hatufai kuflow tu juu huyu amesema, huyu amesema ati Madam Prezo wa nani? Huyo ni president wenyu huko. Hadi huyo president wenyu ni one term sahi. Wacha hii ya Ruto.
Nani Wajackoyah?
Nyinyi ndio mmejaza hapa hivi mnatuambia mambo ya Robin, sijui mambo ya mtoto wangu. Au ni watu wana wame, kweni tukiwalea nyinyi mlikuwa wapi? Na tena anakuja anajaribu. Nyako ni mtu huu anaweza fanya anything kukukosanisha na mtu, akuje na negative allegations. Like the other day I had her telling Robin ati tulikuwa tunampiga Robin venye tumemdekeza, tumemfanyia kila kitu. Sasa tulikuwa tumpige tufaidike na nini? Mi niko na watoi, mi ni Father Abraham. I've got so many kids and I do take care of them like nobody's business. Madamu ni nini huyu? Nyako, nataka kudeal na wewe once and for all.
Wajackoyah.
Nukae ukijua this time ukikuja Bungoma direct, pana Bondo. We ni wa Bungoma, na ukicheza tutakupeleka kwa kwanza tuko na kesi na yeye. This is defamation. Mara ati Churchill anataka kumdeport. Adipotiwe ako na nini huyu mama? Huyu mama na nini? Isipokuwa platform ya TikTok na Malions zile zilishaisha fashion. Kwani ana nini sasa huyu mama? Ani watu wale wa asubuhi bado wako kwa kitanda ati wako live. Idle minds. Utamkaje asubuhi ati umejifunika hapo na duvet ati hey guys, tap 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 tap. Kwani hauna shughuli ingine ya maisha? Kazi yako ni tap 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 tap. Ai.
Tu. Haya, Wajackoyah.
Mtu haendi kazi. Lady J, si ushapiga shughuli yako, ushaangalia watoto wako venye wanaendelea mahali uliwawacha.
Ah, mimi nilifunza Ulaya miaka 20, kwa hivyo mimi niko sawa. Focus Wajackoyah, focus.
Alafu na huu madam ile kitu wako nayo ni eh? Kitu imefanya kakwa huko Ulaya ama ni Uingereza ama ni Ujerumani huko mali huko eh? Kitu imefanya kakwa huko under the mercy of that government ni hao watoto. Sahii ashaona watu hii wanafika over 18, ajui ataenda wapi, ajui ataenda wapi. Zile pesa zao watoi mababa zao wanamtumia, anajishinda hapa na Madam Boss. Madam Boss ako mbele. Madam Boss si ligi ya huyu mama, na asipendage kuongea kuhusu watu, na kama angekuwa mtu wa kweli kidogo, ati mimi ndio nina wivu na yeye, angekuja hapa hivi tuargue kesi once and for all. That is it.
Lakini Wajackoyah, umesema kitu, anajua Pawa anataka kuongea. Umesema ya kwamba there is a case for defamation already in kwa process. Na umetaja kitu, umetaja ni kama alidefame jina ya Churchill, ya kwamba Churchill anataka kumdeport. Kwa nini yeye mwenyewe hajai kuja atuambie hiyo juu ya hiyo kesi? Kwa sababu ni kama hiyo kesi iko kotini. Hebu funguka.
Defamation, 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 we are on that process. Defamation ni eh? Amedefame my late parents. Na sijui kama hiyo ita work out juu hao hawatakuwa kwa that court of law. Ameni defame. Amedefame Brenda. Amedefame kila mtu kwa family hadi shosho yangu. So chuma yake iko motoni na haitakuwa siku rahisi, si tafadhali, si tafadhali. Wacha pige tu mdomo apayuke huko, akikuja hapa ndio atajua sini akina nani. Tumemweka tu sana na uma APA kujaga nao, si akujage na ma DCI, kujaga na ma AP. Watu hata jakula wakidungwa ngiri tatu wanaona hapa, au tutawatoa teke pamoja nao. Na hata hiyo ushago tena nipate amekuja na hizo ujinga zake. The last time tulikuwa naye ushago, she never faced us. Tulikuwa kwa matanga ya ule nyanyangu ule alienda akachomaga kila kitu yake eh? Na kamnunulia kamatres hapo.
Hebu ongea hiyo story, hatukumbuki. Chukua mic.
Kuna nyanya, kuna shosho yangu, the last wife to my grandfather alikufa. The last time alikuwa Kenya, alikuwa mazishi, na yeye na ujinga zake na hizo pride zake ndogo ndogo za 40 million minus, eh? Atapata si tuko session. Atapata si tuko session. Sikia sasa. Atapata tuko session, eh?
Wajackoyah, I'm really struggling. Umesema 40 million minus.
40 million minus negativity. Kwa nini plus?
My ribs. Wajackoyah, we ni comedian. Si uapply kwa comedian Churchill. Tukuone siku moja kwa show ya TV. Anyway,
Churchill alichapa comedy nawaletea tu hapa kwa platform yangu, lakini kwa saa hii nataka kudeal na watu kidogo wanajiona hao ndio wamebeba maisha yetu, hao ndio oksijeni yetu, hao ndio kidogo kututangazia venye tunaweza ishi. Alikuja eh? Na hizi shughuli zake za kukodesha gari kubwa kubwa eh? Amekuja amepata shughuli inaendelea. Tunataka kuzika nyanya, yeye apite katikati yetu kama Kalonzo venye alipita pita katikati ya Raila na Kibaki, apite katikati na hiyo gari yake amezungusha kinini juu mpaka aende huko kwa na kitu fani. Huyu mamangu ushinda kamemtukana ati ndio endaga analia kwa kaburi yake at the same time. Do you see how people are very cheap? Watu wako tu cheap, watu tu wako tu na akili tu, yani zingine weird weird. Sasa kupita pale, si tunang'ang'ana, tunafanya tuna eulogize nyanya kidogo, ikuwako live, anze kuongea. Macousins walikuwa pale, anze kuwavuruga, si kidogo ndiye achapwe. Kesho yake tena kuje nao masanse au masanse kuja nao next time, mama yo, tutakutandika nao masanse wako. Si hatuogopi, kifo ni moja, kifo ni mara moja.
hiyo siku acha nikupatie story Wajackoyah, hiyo story ya mazishi. Alikama akasema hakutaka kuwagotea kwa sababu macousins wake hakutaka kugotea macousins ndio wasirogwe. Kwa hivyo alisema mlikuwa mnamhemea, lakini yeye hakukuwa idhaa yenyu. So mi nashangaa tena kunaendaje?
Sasa tumuheme.
Unanielewa?
Mi Nyako hata nikikutana naye hapa hivi Korogocho siwezi mgotea. Nyako ni nonsense, ni blunder. Ule ni mtu yani, ule ni mtu atakuletea akili yake ndogo. Ule ni mtu ana nini sasa uoye?
Huyo ni ndio mtu wa wivu, huyo ndio wivu wenyu. Hapa kuna jeshi yake, wivu, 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 wivu. Mchanueni ache kuwa na ujinga, ndio tusikuwe na wivu. Mkiacha tu ujinga.
Ah, sasa Wajackoyah, ulikuwa unamaliza hiyo story ya Nyanye. Ah, Nyanye alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anamuita jina hapa kwa TikTok. Wenye alichoma vitu zake zote. Tumalizie hiyo story.
Huo shosho. Huo shosho alikufa kilia na jina ya Nyako. Na Nyako ako cast. Mi siwezi taka sosi. Mpaka mshosho analia na jina yako. Shosho tuko ushago. Ameamka saa 9 usiku. Anapiga nduru na jina ya huyo mama. Na huyo mama akikujaga kitu fani, yule alalaga kwa nyumba ya Buda. Juu ana chochote, lazima lale tu kwa nyumba ya father. Hiyo Buda alikuwa na one bedroom huko after. Unajua ile culture ya Wajaka, mtu akibomoaga nyumba simba anajenga kengine. Mali father na mother walikuwa nalala, ndio shindaga amelala huko. Na saa hizo anawaita sijui watu walikufa sijui na ukedi. Ai. Nyako, niko na story mingi kukuhusu na come slowly. Usishinde umeniongelelea juu mimi hadi hata mimi sitaki kukuongelelea. We ni shetani. We ni shetani. Achana na sisi. Tuishi tu maisha yetu ya uchochole. The last time ulikuja hapo ulisema ulipata kwangu nina machawa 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 utoa sijui nini. Wachana mtu wa machawa. Aishi na chawa zake. Ale chawa zake. Juu ukiendelea hizi chawa zangu zitakuuma. Acha ujinga Nyako.
Na kuna story pia alikuwa ameanza kutuletea Wajackoyah ati pia alikosana na nyanya yake mwenye alikuwa anampeleka Ole Sereni ule wa Tuma Lion, Tuma Lion. Hiyo pia
Ule shoshu wangu.
Yeah.
Unajua kwa nini watakosana na shosho? Yeye utakaga kuabudiwa ndio, lakini huyo shosho apendagi hizo vako. Ule shosho alienda pia huyo shosho akabomoa nyumba yake in the name of kumejengea. Si ataacha shosho hapa, hata nyumba haijakamilika, haijafanywa anything. Juzi ndio sisters wangu wali gang up. Sasa hii shosho anaishi poa. I wish ningekuwa na hizo picha. Walimjengea shosho nyumba tena maridadi. Na sidhani kama ashasikia hii.
So Kiasi
Akisikia hii tena itakuwa ni story ingine.
Tena itakuwa story. Guy.
We, so Wajackoyah, unataka kusema alidanganya nyanya ya kwamba anamjengea nyumba, akaenda akabomoa keja yake akamwacha rahani?
Shida.
Hakumwacha rahani initially. Kitu ilifanyika, wale watu walieka kwa ground hawakufanya job hiyo kazi to the kuimaliza, lakini nyumba liacha shagala bagala, iko na matope.
Piti, yeah.
Unajua hizi nyumba za ushago huwaga ni kupomoa, ni matope matope matope, mabati. Hivyo ndio aliachanisha hiyo nyumba, lakini masista walikaa wakate hiyo nyumba ya shosho sahii ni deadly, hata mali ataiona atajinyambia. Wallahi, umdem ana ujinga, umdem ana ujinga, na hiyo ujinga yake si tumekuja kuimaliza. Wacha venye ameingilia mpaka family mpaka watoi, si tutaimaliza.
Lakini Wajackoyah, kwa nini mmengoja mpaka saa hizi? Because Nyako ametusi familia yenyu for a long time. Nyako yani kuna tu venye amewadhalilisha for so long. Ndio nashangaa why now? Kwa nini sasa ndio kwa sababu venye ulirespond juzi, ilikuwa jana ama lini? Yani ni kama ulikasirika for real mpaka ukatuambia kwamba
Jana.
Alizaa na mtu walikutana naye Kakuma ya Germany. Hebu chukua mic. Jesus. Mara sijui Salga ya Germany pia baba ya mtoto mwingine.
Ya Germany.
Si Buda firstborn wake alikuwa kadere madere wa trailers waka wana park Salga along Nakuru sijui highway huko. Si huko ndiye alipatana naye akiwa na park. Si umdem alienda upea. Kwenda upea ikakuwa ni mtu mmoja mlezi sana, hata hawezi fanya kazi. Atafukuzwa na hiyo family. Kufukuzwa na family, kimbia kwa street.
Enda tega tega. Huyu ni mtu wa kutega. Huyo kutega kwake hadi hata saini venye amechapa bado angekuwa na tega mpaka wa leo. Eh? Kidogo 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 nini itafanya?